Yes, bana, uhali gani mdau wa soka, karibu sana ndani ya Sports Data Media kuweza kutazama kile ambacho kimejiri kuhusiana na michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi chini ya video yako inayosomeka kama subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele. Basi hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za kimichezo, burudani pamoja na yote yanayohusiana na michezo kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini pia usisite kuacha komenti yako hapo chini kwa kile ambacho unakwenda kukisikia hii siku ya leo. Ebana, ni wawakilishi kutokea nchini Tanzania kunako klabu bingwa barani Afrika. Hawa ni mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu Tanzania bara, Dar es Salaam Young Africans ama Yanga, mabingwa wa kihistoria mara 29 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Wanacho kibarua kigumu kwelikweli siku ya tarehe 16 ambapo wana safari ya kuelekea pale nchini Rwanda siku ya leo kwa ajili ya kucheza mchezo dhidi ya El Merreikh ya Sudan, mchezo ambao anakwenda kucheza siku ya tarehe 16 ya mwezi huu wa 9. Lakini pia kuna taarifa mbaya ambayo inahusiana na mchezaji ama kapteni wa kikosi cha wananchi Yanga. Hapa tunamzungumzia ni yule Nondo Bakari Nondo Mwamnyeto kuweza kukosekana kwenye kikosi ambacho kitasafiri kuelekea nchini Rwanda kwa ajili ya kucheza mchezo wake wa kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh ya Sudan. Wananchi Yanga wao kupitia ukurasa wao rasmi kabisa wameweza kutoa taarifa inayohusiana na kukosekana kwa mchezaji nyota beki kisiki kweli kweli wa wananchi Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye yeye hawezi kusafiri na kikosi cha wananchi Yanga. Bado tunafuatilia taarifa hii kwa umakini na kwa ukaribu ili kuweza kujua kitu ambacho kinasababisha Bakari Nondo Mwamnyeto kuto kusafiri na timu ya wananchi Yanga. Lakini pia afisa habari wa wananchi Yanga Ali Kamwe yeye ameweza kuweka wazi na kusema ya kwamba wale wachezaji ambao walikuwa wameitwa kwenye timu ya taifa basi siku ya leo wanakwenda kuungana tena na kikosi cha wananchi Yanga, wakati kikosi hicho kikielekea kule nchini Rwanda. Basi kikosi hicho kitabeba na wale wachezaji ambao walikuwa wamekwenda kuwatumikia mataifa yao. Hapa tunamzungumzia Stephane Aziz Ki ambaye rasmi amekwisha kurejea siku ya leo kwa ajili ya kuungana na kikosi cha wananchi Yanga, pamoja na golikipa kutokea nchini Mali DG Diarra naye pia ameweza kuungana na kikosi cha wananchi Yanga kuelekea kule nchini Rwanda kwa ajili ya mchezo wa kuweza kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Moja ya michezo migumu na michezo mizito ni huu ambao uko mbele ya wananchi Yanga dhidi ya El Merreikh, mchezo ambao anakwenda kucheza siku ya tarehe 16 ya mwezi huu wa 9 majira ya saa 10 kamili za jioni. Lakini pia kocha Gamondi yeye ameweza kufunguka na kusema ya kwamba kikosi chake kiko vizuri na kipo imara na wamejipanga vizuri kweli kweli kuhakikisha wanapata ushindi kwenye mchezo wa kwanza wa ugenini dhidi ya El Merreikh ya pale nchini Sudan, mchezo ambao anakwenda kucheza pale nchini Rwanda. Ebana, nadhani umeweza kuzisikia taarifa ambazo zinahusiana na kikosi cha wananchi Yanga kuelekea pale nchini Rwanda kwa ajili ya kucheza mchezo wake wa kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Je, nini maoni yako kuhusiana na kikosi cha Gamondi ambacho kinaelekea nchini Rwanda kwa ajili ya kucheza mchezo dhidi ya El Merreikh? Basi utaacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado huja subscribe channel hii, basi hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele, na hapo moja kwa moja utakuwa ni mtu wetu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa zetu zote za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku. Asante sana na ukawa na siku njema.